Hayawi hayawi sasa yamekuwa zile siku zilizokuwa zikisubiriwa kwa hamu na wanasiasa kwa ajili ya kumwaga sera zao kwa wananchi ili kuweza kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hatimaye zimefika. Chama cha ACT Wazalendo hakikubaki nyuma, wao wamefanya uzinduzi wa kampeni katikati ya soko la Kababae lililopo mtaa wa Rungwa, kata ya Kazima, wilayani Mpanda, mkoani Katavi. Akifungua zoezi hilo la kampeni, mwenyekiti wa chama cha ACT jimbo la Mpanda mjini, Anselimo Majani, amesema uchaguzi wa serikali za mitaa ndio uchaguzi mkubwa kwani ndio msingi, hivyo wananchi wasifanye makosa katika kujenga msingi, huku mwenyekiti wa vijana mkoa Alex Chotora akisema chama pekee chenye nguvu na uwezo wa kuwasemea wananchi ni chama cha ACT Wazalendo.
Tunaenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi wowote una vitu vingi, na huu uchaguzi ndio mkubwa zaidi ya chaguzi zingine, kwa sababu tunajenga msingi. Madhara ya viongozi waliotangulia mmeyaona, matatizo ya viwanja vyenu, mashamba yenu mmeyaona. Naomba mtuamini, sisi ni waadilifu. Sasa nawaombeni, tupeni nafasi sisi ACT Wazalendo. Nina kamanda wangu huku, naogopa kumtaja, ni mzuri zaidi ya mno, ni mwadilifu. Naomba watakuja wamtaje wengine, lakini mimi nimeambiwa nifungue mkutano. Hivyo kuanzia sasa mkutano na uacha wazi, tuendelee na ratiba yetu.
Sisi tunapaswa kutambua sisi ni samaki wajanja na wenye akili. Wakati maji yanakwisha, tuhame na mto, tuachie tope lao, tuhame tujiunge na ACT Wazalendo. Nadhani wote mnafuatilia vyombo vya habari, wote mnaangalia taarifa mbalimbali, wote ukweli mnauona. Chama pekee chenye nguvu na uwezo wa kuwasemea wananchi kilichobaki cha upinzani Tanzania ni chama cha ACT Wazalendo. Vyama vingine vyote vimebaki vinagombana, vina vurugu, vina nini. Chama pekee chenye uthubutu na uwezo wa kuwasemea Watanzania ni chama cha ACT Wazalendo.
Akisoma maelekezo ya chama cha ACT Wazalendo Taifa, katibu wa chama hicho Bwandu Ndaje amesema chama kimeagiza kuwa endapo mtakichagua kitafuta malipo yote holela katika serikali za mitaa, ikiwemo barua na mihuri kutolewa bure, kama anavyoeleza.
Chama kimeagiza, kinasema kitafuta malipo holela katika ofisi za serikali ya mitaa, barua na mihuri itakayotolewa bure bila malipo. Haya ni maelekezo ya chama. Kulinda raia dhidi ya ukamataji holela wa vyombo vya dola. Endapo mtatuchagua sisi ACT, mwenyekiti atakuwa na jukumu hilo. Kuwezesha wafanyabiashara wadogo kufanya biashara bila bugdha kwenye mitaa au maeneo yao kama hivi nyinyi mnavyofanya. Kuhakikisha kuna uwekezaji wowote, kama kuna uwekezaji wowote unaohusu ardhi, wananchi wanahamasishwa kikamilifu kama wabia. Kurudisha maeneo ya wazi yote mijini na kufuta tozo ya mauziano ya ardhi mijini. Kuzuia ardhi kijiji kumegwa ili kuwa hifadhi au kupewa wawekezaji bila ridhaa ya wanakijiji au watu wenye mtaa wao. Kuhakikisha mradi yoyote mipya, majengo ya umma kama vile shule au hospitali inatumia nishati jadidifu kama vile umeme na wajua. Na mwisho, chama kimesema kufanya mitaa yetu kuwa misafi muda wote kwa kukusanya taka kila wiki. Na 10, kuanza kampeni mahususi ya kupanda miti ili kulinda mazingira. Haya ni maagizo ambayo yametolewa na chama taifa kwamba mkituchagua sisi ACT tutafanya hilo.
Ikafika muda wa mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa Joseph Mona kumnadi mgombea wake kwa nafasi ya wenyekiti wa mtaa wa Rungwa Sefu Peleleza, huku mgombea huyo naye mambo si haba.
Hapa anaitwa Sefu Peleleza, ndiye mgombea wa mtaa wa Rungwa kupitia chama cha ACT Wazalendo. Bado ni kijana, elimu yake ni nzuri. Mimi nikiwa kampeni manager wake, na waombeni kwa unyenyekevu mkubwa, mama zangu, baba zangu, vijana wote wa maeneo ya Rungwa, fanyeni mabadiliko kwa kumchagua Sefu Peleleza.
Nitahakikisha kila kijana Mtanzania kwanza anapata haki yake ya msingi ya kupata elimu bora. Mama, nitatetea maslahi Ya mama huyu ikiwepo pamoja na kupewa mikopo ambayo siyo ya kausha damu, isiyokuwa na riba yoyote, lakini pia kwa wafanyabiashara wakubwa, kwa sababu wapo wafanyabiashara wadogo ambao wanakopesheka katika halmashauri na taasisi mbalimbali. Lakini pia ndani ya soko, najua lengo la mfanyabiashara yoyote ni kuongeza mauzo ili apate faida nyingi. Nitahakikisha soko hili linapata mnada. Ombeni siku ya tarehe 27, jina langu pale hapatakuwa na picha, pana jina tu. Naitwa Sefu Juma Peleleza, na niwaambieni ukweli, nina ubini wa peleleza na nimeupeleleza huu mtaa. Nipeni miaka 5 tu, nisipofanya andamaneni mniondoe.
Hata hivyo, chama cha ACT Wazalendo kwa kata ya Kazima imesimamisha viongozi katika mitaa yote mitatu ikiwemo mtaa wa Kazima, Rungwa pamoja na mtaa wa Kaparangao. Nikiripoti kutoka wilayani Mpanda mkoani Katavi, mimi ni Anna Mhina wa Phinu Media.